السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Leo tutakuwa na mada nyingine ambayo ni hukmu almukhalifina lissunna, hukmu ya wenye kukhalif sunna, hukmu ya wenye kuacha sunna. Almukhalifuna lissunna ba'dhuhum mujtahidun mukhti wa ba'dhuhum jahilun ma'dhur au muta'addin zalim wa ba'dhuhum munafiqun zindiq wa ba'dhuhum mushrikun dhal. Watu wenye kukhalif sunna, kuna baadhi yao ni wenye kujitahidi, wenye kukosea katika ijtihadi zao, ndio wakakhalif sunna, na baadhi yao kuna jahil ma'dhur, mtu mjinga asiyejua, ma'dhur, mwenye kupewa udhuru kwa ujinga wake, au mutaaddin dhalim, au mwenye kufanya kusudi dhalim, ambaye ni dhalim. Wa ba'dhuhum munafiqun zindiq, na baadhi yao wenye kukhalif sunna kuna wanafik. Wa ba'dhuhum mushrikun dhal, na baadhi yao ni mushrik, mushrikin dhal, wenye kupotea. Hawa ndio aqsam ya wenye kukhalif sunna na wenye kuacha sunna. Tuanzie wa kwanza, almujtahidu almukhti, mwenye kujitahidi, mwenye kukosea katika ijtihadi yake. Ni mtu alim mwenye kujitahidi, lakini amekosea katika ijtihadi yake, ndiyo akakhalif sunna. Almukhalifuna lissunna kathirun minhum man khalafa sunna lijtihadin khati istafraghu alayhi wus'ahum fi talabi alhaqi. Wenye kukhalif sunna wengi wao ni wenye kukhalif sunna kwa sababu ya ijtihadi iliyokosea, wametoa uwezo wao wote katika kutafuta haki, au linaqsin fil ilmi shar'i, au kutokana na uchache wa elimu ya sheria, la hilata lahum fihi, ambapo hakuna hila kwao katika elimu hiyo, ndio kutokana na upungufu wao wa elimu hiyo ndio ikasababisha kukhalif sunna. Au linau'in min at-ta'wili, au kwa namna fulani ya ta'wili, wamezifanyia ta'wili baadhi ya nusus aidha za Qur'ani au za sunna, ta'wili yenyewe ikawa ni yenye makosa, wakakhalif sunna. Khasa ma'a wurudi shubuhati min almukhalif, hasa hasa pamoja na kuja shubha kwa huyu mwenye kukhalif sunna, anaweza akapata shubha nyingine zinazomsababisha akhalif sunna. Walakinnahum fi dhalika kullihi la yuqaddimuna baina yaday Allahi wa rasulihi, lakini wao pamoja na hayo yote ya kukhalif sunna, lakini hawatangulizi maneno mengine baina ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake hawatangulizi maneno mengine. Wala yataamaduna mukhalafata Allahi wa rasulihi, wala hawakusudii kumkhalifu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bal hum mu'minuna batinan wa dhahiran billahi wa rasulihi, bali wao ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake nje na ndani. Kwa hiyo kuna ijtihad, baadhi ya maulamaa ni mujtahidun, ni wenye kujitahidi, halafu wakakosea katika ijtihadi zao. Hii ndiyo ikasababisha kukhalif sunna. Kukosea tu katika ijtihadi yao kukasababisha kukhalif sunna, ndiyo tunayoelezea sasa hivi. I'tiqadu alfirqati an-najiya hiya alfirqatu allati wasafaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bin-najat. Itikadi ya kikundi chenye kuokoka ni kikundi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekisifu kwamba ndicho chenye kuokoka. Haithu qala, wakati aliposema, taftariqu ummati ala 73 firqa, 72 fi nnar wa wahidatun fil janna, ummati wangu utafarikiana kwa vikundi 73, 72 vitakuwa motoni na kimoja tu ndicho kitakachokuwa peponi. Wa hiya ma kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, na hiki kikundi kimoja ambacho ndicho kilichookoka kitakachokuwa peponi ni kile ambacho kilikuwa juu ya mfano wa manhaji niliyokuwa nayo mimi hii leo na masahaba wangu. Fahadha al-i'tiqad huwa al-ma'thuru an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi radhiyallahu anhum. Itikadi hii ndiyo iliyonakiliwa kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake ridwanullahi alaihim. Wa hum wa man ittaba'ahum alfirqatu najia, na wao masahaba na wenye kuwafuata wao katika itikadi hii ndiyo kikundi chenye kuokoka. Walaysa kullu man khalafa fi shay'in min hadha al-i'tiqad yajibu an yakuna halikan. Walaysa kullu man khalafa fi shay'in min hadha al-i'tiqad yajibu an yakuna halikan, si kwamba kila mwenye kukhalifu jambo lolote katika itikadi hii anakuwa moja kwa moja ni mwenye kuangamia, ni mwenye kuingia motoni. Si hivyo. Si kila mwenye kukhalifu jambo lolote katika itikadi hii ya firqatun najia moja kwa moja anakuwa ni halik, mwenye kuangamia na mwenye kuingia motoni. Fa inna almunazia qad yakunu mujtahidan mukhtian yaghfiru Allahu khata'ahu, kwani huyu mwenye kukhalifu huwa akawa ni mwenye kujitahidi, mwenye kukosea katika ijtihadi yake, yaghfiru Allahu khata'ahu, Mwenyezi Mungu anamsamehe makosa yake. Fa inna almunazia qad yakunu mujtahidan mukhtian yaghfiru Allahu khata'ahu, mwenye kukhalifu sunna huwa akawa ni mujtahid mwenye kukosea katika ijtihadi yake, yaghfiru Allahu khata'ahu, Mwenyezi Mungu akasamehe makosa yake. Pia waqad la yakunu balaghahu fi dhalika min alilmi ma taqumu bihi alayhi alhujja, pia huenda ikawa haikumfikilia katika ilmu jambo ambalo linasimamisha hoja juu yake. Waqad yakunu lahu min alhasanat ma yamhu Allahu bihi sayiati, na huwa akawa huyu mwenye kujitahidi mwenye kukosea huwa akawa na hasanat, mambo mema, thawabu ambazo zinasababisha Mwenyezi Mungu kufuta madhambi yake. Huyu huyu mwenye kujitahidi mwenye kukosea huyu ambaye amekhalifu sunna kwa ajili ya ijtihadi yake iliyokosea, huwa akawa na hasanat, mambo mema mengi. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamfutia madhambi yake. Haya mambo mema yakiwa mengi yanafuta yale madhambi yake. Wa idha kanat alfadhu alwa'id almutanawilatu lahu la yajibu an yadkhula fiha almutaawil walqanit wa dhu alhasanati almahiya Walmaghfuru lahu wa ghairu dhalik fahadha aula. Ikiwa matamshi yale ya waid, matamshi ya makamio yenye kumkusanya mwenye kujitahidi, la yajibu an yadkhula fiha almutaawil, haipasi kuingia katika matamshi yale mwenye kufanya taawil, walqanit, na mwenye kufanya ibada, wa dhul hasanati almahiya, na mwenye mambo mema, mwenye thawabu nyingi zenye kufuta madhambi, walmaghfuru lahu, na mwenye kusamehewa, wa ghairu dhalika, na wengineo, fahadha aula, huyu mwenye kujitahidi mwenye kukosea ni bora zaidi. Huyu mwenye kujitahidi mwenye kukosea ni bora zaidi kusamehewa madhambi yake, kwa sababu ijtihadi ikiwa imepatia ana thawabu mara mbili, thawabu za kujitahidi na thawabu za kupatia katika ijtihadi yake. Ama huyu mujtahidi akikosea katika ijtihadi yake, yeye ana malipo ya kufanya ijtihadi, ana malipo ya kufanya ijtihadi. Kwa hiyo kullu mujtahidin musib, kila mwenye kujitahidi ni mwenye kupatia. Kwa hiyo kama amepatia ana malipo mara mbili, malipo ya kujitahidi na malipo ya kupatia, na kama amekosea ana malipo ya kule kujitahidi kwake. Kwa hiyo huyu mujtahid mukhti akiwa atapinga sunna, akiwa amekhalif sunna kutokana na ijtihadi yake ambayo ni ya makosa, huyu hawi moja kwa moja anaingia motoni, hawi moja kwa moja anaingia motoni kwa ajili ya kukhalifu kitu chochote katika itikadi hii ya firqatun najia, kwa sababu yule mujtahid ana mambo mema mengi ambayo yataweza kufuta mambo yake mabaya, au ijtihadi ile ya makosa inaweza ikasamehewa kutokana na ijtihadi yake, kwa sababu yeye ni mujtahid, ana malipo ya ijtihadi yake. Kwa hiyo huyu mujtahidi mukhti si moja kwa moja kwamba anaingia motoni. Bal mujibu hadha alkalam anna man i'taqada dhalika naja fi hadha al-i'tiqad. Mujib, uthibitisho wa matamshi haya ni kwamba mwenye kujitahidi, mwenye kuitakidi itikadi hii, itikadi ya kikundi chenye kuokoka, naja fi hadha al-i'tiqad, ameokoka katika itikadi hii. Wa man i'taqada dhiddahu, na mwenye kuitakidi kinyume chake, faqad yakunu najiyan wa qad la yakunu najiyan, huenda akawa ni mwenye kuokoka na huenda akawa si mwenye kuokoka. Waman i'taqada dhiddahu, mwenye kuitakidi dhidi ya itikadi ya kikundi hiki kilichookoka, faqad yakunu najiyan wa qad la yakunu najiyan, huenda akawa ni mwenye kuokoka na huenda asiwe ni mwenye kuokoka. Kama yuqalu, kama inavyosemwa, man samata naja, mwenye kunyamaza ataokoka. Man samata naja, mwenye kunyamaza ataokoka. Wa idha thabata bilkitabi almufassari bisunna anna Allaha ta'ala qad ghafara lihadhihi alummati alkhata wannisyan fahadha amun umuman mahfudha. Inapothibiti katika Qur'ani, Qur'ani yenye kufasiriwa kwa sunna, kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mwenyezi Mungu qad ghafara lihadhihi alummati alkhata wannisyan, ameusamehe ummati huu kukosea na kusahau. Fahadha amun, jambo hili lenye kuenea, umuman mahfudhan, kuenea kwenye kuhifadhiwa. Walaysa fi dalalati lshar'iyya ma yujibu anna Allaha yu'adhibu min hadhihi lummati mukhtian ala khata'i, na hakuna katika ufahamisho wa kisheria nasi inayothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu atamwadhibu katika ummati huu mwenye kukosea juu kwa sababu ya makosa yake, hakuna. Walaysa fi dalalati lshar'iyya ma yujibu anna Allaha yu'adhibu min hadhihi lummati mukhtian ala khata'ihi, hakuna katika dalili za kisheria nasi au dalili inayofahamisha kwamba Mwenyezi Mungu atamwadhibu katika ummati huu yule mtu mwenye kukosea kwa makosa yake. Hakuna, isipokuwa nususi za kisheria, dalili za kisheria zinafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe katika ummati huu mwenye kukosea kutokana na kosa lake, anamsamehe mukhtian, mwenye kukosea. Wa in udhiba almukhtiu min ghairi hadhihi lumma, ajapoadhibiwa mwenye kukosea katika isiyokuwa ummati huu, Katika umma nyingine zilizopita mtu akikosea anaadhibiwa, lakini katika umma huu mtu akikosea haadhibiwi. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, e Bwana wetu usituadhibu tukisahau au tukikosea. Kutokana na nasi hii, kwa hiyo yule mwenye kujitahidi akikosea katika jitihadi yake haadhibiwi kutokana na kosa lake. Wa aidan fa inna alkitaba wassunna qad dalla ala anna Allaha la yu'adhibu ahadan illa ba'da iblaghi risala. Pia Qur'ani na hadithi zimefahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwadhibu yoyote isipokuwa baada ya kufikishwa au kufikishiwa ujumbe. Baada ya kufikisha ujumbe kwa mtu halafu akakataa ule ujumbe, hakuamini, hapo ndio yule mtu yule anaadhibiwa. Lakini kabla hajapata ujumbe, kabla ujumbe haujafika kwake, dawa haijafika kwa mtu yule, mtu yule haadhibiwi muda wa kwamba bado hajafikishiwa ujumbe. Wa aidan fa inna alkitaba wassunna qad dalla ala anna Allaha la yu'adhibu ahadan illa ba'da iblaghi risala. Qur'ani na Sunna zimefahamisha kwamba Mwenyezi Mungu hamwadhibu yoyote isipokuwa baada ya kufikishiwa ujumbe. Faman lam tablughu jumlatan lam yu'adhibuhu ra'san, ambaye haukumfikia ujumbe kwa jumla, basi huyu haadhibiwi kabisa. Waman balaghathu jumla duna ba'dhi at-tafsil lam yu'adhibuhu illa ala inkari ma qamat alayhi al-hujjatu ar-risaliya. Na ama ambaye umemfikia ujumbe kwa ujumla bila baadhi ya upambanuzi katika ujumbe ule, lam yu'adhibuhu ala inkari ma qamat alayhi alhujjatu ar-risaliya, hataadhibiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamuadhibu isipokuwa juu ya kukataa jambo ambalo limesimama hoja ya ujumbe juu yake. Lakini kama mtu haujafika ujumbe kwake, basi mtu yule hataadhibiwa, isipokuwa ujumbe umefika kwake halafu akakana ujumbe ule na kuukataa ujumbe ule, huyu ndio ataadhibiwa kutokana na kwamba hoja ya ujumbe imesimama juu yake. Faman kana qad amana billahi wa rasulihi walam ya'lam ba'dha ma jaa bihi ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam falam yu'min bihi tafsilan imma annahu lam yasma'hu au sami'ahu min tariqin la yajibu at-tasdiqu biha au i'taqada ma'nan akhara linaw'in min at-ta'wil alladhi yu'dharu bihi fahadha qad ja'ala fihi min al-imani billahi wa rasulihi ma yujibu an yuthibahu Allahu alayhi. Anasema mtu ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na asijue baadhi ya yaliyokuja na mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya mambo ambayo yamekuja na mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyajua, falam yu'min bihi tafsilan, kwa hiyo hakumwamini kwa upambanuzi, jambo moja moja hakulijua, mengine hakuyajua. Imma annahu lam yasma'hu, ima ni kutokana kwamba mtu huyu hakulisikia jambo lile, au sami'ahu min tariqin la yajibu tasdiqu biha, au alilisikia lakini kwa njia ambayo haipasi kulisadiki jambo lile kutokana na njia ile aliyoisikilia. Au i'taqada ma'nan akhara, au aliitakidi maana nyingine linaw'i min at-ta'wil alladhi yu'dharu bihi, kwa namna ya ta'wil ambayo mtu anapewa udhuru kwa ta'wili ile. Alijua nafsi lakini kuna taawili ameifanyia nafsi ile, ameijua kwa maana nyingine. Fahadha qad ja'ala fihi min al-imani billahi wa rasulih ma yujibu an yuthibahu Allahu alayhi, mtu huyu amejaalia katika imani yake kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo ambalo linasababisha Mwenyezi Mungu ampe thawabu. Wama lam yu'min bihi, na jambo ambalo hakuliamini, falam taqum alayhi alhujjatu allati yukaffaru mukhalifuha, jambo ambalo hakuliamini haikusimama juu yake hoja ambayo ataweza akakufurishwa yule mwenye kuikhalifu. Kama mtu hajasimamishiwa hoja ya jambo fulani, hajapewa dalili kamili, dalili ya uwazi wa kuharamisha jambo fulani au wa kuhalalisha jambo fulani, Akapinga jambo lile kwa vile hakuwekewa dalili kamili au dalili ya waziwazi, akapinga, huyu hawezi akakufurishwa kwa sababu hakuna hoja iliyosimamishwa juu yake, hoja kamili au hoja ya uwazi, bali amesikia lakini kwa njia ambayo si wajibu kuisadiki au kwa njia ambayo si wajibu kuiamini njia ile. Kwa hiyo huyu la yukaffaru itlaqan, hakufurishi moja kwa moja. Wa aidan faqad thabata bilkitabi wassunnati walijma' anna min alkhatai fi ddin ma la yukaffaru mukhalifuhu bal wala yufassakhu bal wala ya'thamu. Pia imethibiti kwa Qur'ani na Sunna na ijma' kwamba kuna makosa katika dini, kuna kukosea katika dini, jambo ambalo la yukaffaru mukhalifuhu, hakufurishi mwenye kulikhalifu jambo hilo, bal wala yufassaqu, bali wala hafanyi kwamba ni asi, bal wala yathamu, bali wala hatapata madhambi. Mithla alkhatai fi lfurui alamaliya, mfano wa mtu kukosea katika mambo ya matawi ya amalia ya kimatendo, mambo madogo madogo ya kiamalia, mtu kakosea, huyu hakufurishi wala hafanyi kwamba ni fasik wala hapati madhambi. Wa maa dhalika fabadhu hadhihi lmasail qad thabata khatau lmunazii fiha binnususi walijmai lqadim. Pamoja na hayo, baadhi ya masala haya imethibiti kukosea, khatau lmunazii fiha, imethibiti kukosea kwa mwenye kukhalifu katika masala haya binnususi walijmai lqadim, kwa nafsi na ijmai ya zamani. Mithla istihlali baadhi salafi walkhalafi libadhi anwai riba, mfano wa kuhalalisha baadhi ya salaf, watu wema waliopita na waliokuja nyuma, baadhi ya namna za riba, baadhi ya namna za riba, baadhi ya salafu walihalalisha riba la Abbas, riba ya Abbas alihalalisha riba ile, lakini kisha akataraja, akarudia, akaifanya kwamba ni haramu vile vile. Wastihlali akharin libadhi anwai lkhamri, kuhalalisha wengine baadhi ya namna za tembo walikuwa wakihalalisha. Nabidh kwa mfano, tembo la inab, tembo la zabibu walikuwa wakihalalisha. Baadhi ya watu wa Iraq, Waislamu wa Iraq walikuwa wakihalalisha baadhi ya tembo. Wastihlali akharin lilqitali fi lfitna, na kuhalalisha wengine kupigana kwa ajili ya fitna. Haya ni baadhi ya mambo ambayo baadhi ya maulamaa wamejitahidi wakakosea katika ijtihadi zao, Kwa hiyo hii ndiyo sehemu ya kwanza, ndiyo fungu la kwanza la wenye kukhalif sunna ambao wamekhalif kutokana na ijtihadi zao za makosa. Wao ni mujtahidun, ni wenye kujitahidi, wakakosea katika ijtihadi zao. Hawa sio kwamba wanaangamizwa na kutiwa motoni moja kwa moja kwa vile wamekosea katika ijtihadi. Wao wana malipo ya ijtihadi, wana thawabu za ijtihadi. Fungu la pili la wenye kukhalif sunna, aljahilu lmadhur, ni mtu mjinga mwenye kupewa udhuru kwa ujinga wake. Aljahilu lmadhur, mtu mjinga mwenye kupewa udhuru na kusamehewa kutokana na ujinga wake. Minhum man khalafa sunnata liqillati i'timadihim ala alqurani wassunna, kuna katika watu wenye kukhalif sunna, wenye kuacha sunna kwa uchache wa kutegemea kwao juu ya Qur'ani na hadithi. Liqillati i'timadihim ala alqurani wassunna, kwa uchache wa kutegemea kwao juu ya Qur'ani na hadithi. Walmukhalifuna lissunna ba'dhuhum wa khasatan almutaakhirin qalla i'timaduhum ala alqur'ani wassunna walaja'u ila maqalatin ibtada'aha shuyukhuhum duna an ya'lamu haqiqata hadhihi almaqalat wa ma'alatiha. Na wenye kukhalif sunna baadhi yao, hasa hasa wenye kuja nyuma, qalla i'timaduhum ala alquran, imekuwa chache kutegemea kwao juu ya Qur'ani wa sunna, si sana kutegemea kwao juu ya Qur'ani na sunna. Walajau ila maqalatin, na wanategemea kwenye maneno ibtadaaha shuyukhuhum, Walioyazusha mashekhe wao. Kuna maneno wameyazusha mashekhe wao, kwa hiyo watu wanategemea maneno yale bila kutegemea Qur'ani na Sunna. Walajau ila maqalatin ibtadaaha shuyukhuhum duna an ya'lamu haqiqata hadhihi almaqalat wa maalatiha, bila kujua hakika ya maneno yale na marejeo yake na mwisho wake. Walau alimu mukhalafata hadhihi almaqalati lissunna la rajau anha walam yaqulu biha, na watu hawa lau wangejua mukhalafa wa maneno yale, jinsi maneno yale yanavyokhalif sunna, la rajau anha, wangeyawacha maneno yale, walam yaqulu biha, na wasingeyasema kabisa. Lau wangejua kwamba maneno yale jinsi yanavyokhalif sunna, wangeyawacha maneno yale na wala wasingeyasema maneno yale. Lakini bahati mbaya hawajui jinsi maneno yale walioyazusha mashekhe wao jinsi yanavyokhalif sunna, hawajui. Inna salafa salih kana i'tisamuhum bilqurani waliman, watu wema waliopita walikuwa wanashikamana na Qur'an na kuiamini Qur'an. Falamma hadatha fi lummati ma hadatha min altafarruqi walikhtilaf sara ahlu ltafarruqi walikhtilafi shia. Zamani ilipozuka katika umma mambo yaliyozuka ambayo ni tafarruq, mtengano na mfarakano, walikhtilaf na ikhtilaf, sara ahlu tafarruqi walikhtilafi shia, wamekuwa wale watu wa kutengana, wale watu wa mtengano na kukhtalifiana, wamekuwa ni vikundi vikundi. Sara haulai umdatuhum fi lbatini laysat ala alqurani waliman, wakawa hawa mategemeo yao kwa ndani si Qurani, si juu ya Qurani na iman, walakin ala usulin ibtadaha shuyukhuha, lakin mategemeo yao ni juu ya misingi iliyozushwa na mashekhe wao. Wanategemea usul na kawaid zilizozushwa na mashekhe wao na kuacha Qurani na Sunna. Alaiha ya'tamidun, misingi hiyo na maneno hayo yaliyozushwa na mashekhe wao, juu ya maneno hayo wanategemea. Ya'tamiduna fi tauhid, wanategemea katika tauhid, wasifat, na katika sifat, walqadari, na katika qadari, walimani birrasuli sallallahu alaihi wasallam, na kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Thumma dhannu annahu yuwafiquha min alquran ihtajju bihi, kisha wakadhania kwamba maneno yale yanawafiki Qur'an, halafu wanatolea hoja kwa Qur'an. Thumma dhannu annahu yuwafiquha min alquran ihtajju biha, kisha wakadhania kwamba Qur'ani inawafiki maneno yale, yuwafiquha min alquran, kuna katika aya za Qur'ani zinawafiki maneno yale, halafu wanatolea hoja kwa Qur'an. Wama khalafaha, na aya au Qur'ani ambayo ina khalif maneno yale, taawaluhu, wanaiawil, wanafanyia taawili, wanaifanyia taawili ili mradi ikhalif maneno yale ya mashekhe yao. Falihadha najiduhum idha ihtajju bilqurani walhadith lam ya'tanu bitahriri dalalatihima, kwa hivyo tunawakuta watu hao wakitolea hoja kwa Qur'an na hadithi hawashughuliki tahariri dalalatihima, usafi wa ufahamisho wao hawashughulikii vile, bali wanaangalia dhahiri yale maneno na kutolea hoja. Walam yastaksu ma fi lqurani min dhalika almaana, wala hawamalizi yaliyo katika Qurani katika maana, hawamalizi. Kama ni aya wanaisoma nusunusu, kama ni aya wanaifanyia taawili. Idh kana i'timaduhum fi nafsi lamri ala ghairi dhalika, kwani mategemeo yao hapo hapo ilikuwa si Qurani, wanategemea yale maneno. Walayatu allati tukhalifuhum yashrauna fi ta'wiliha shurua man qasada raddaha kaifa amkana, na aya ambazo zinawakhalifu wanaingilia katika kuzifanyia tawili kama wanavyokusudia kuzirudisha vyovyote inavyowezekania. Laisa maksuduhu an yufhama muradu rasul bal an yudfaa munazi'uhu au bal an yadfa'a munazi'ahu an alihtijaji biha, si makusudio yake au si makusudio yao kufahamisha au kufahamu makusudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali makusudio yao ni kumrudi yule mwenye kuwakhalifu, yule mwenye kuwatolea hoja kumrudi. Wahum law tasawwaru hadhihi almaqala lam yaqulu hadha, lau wangewasawir na wakayafikiria vizuri maneno hayo yanayokhalif Quran na maneno hayo yanayokhalif Sunna, wasingeyasema maneno hayo. Walmaqsud anna kathiran min almutaakhirin lam yasiru ya'tamiduna fi dinihim la ala alquran wala ala aliman alladhi jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bikhilafi salaf. Maksudio ni kwamba watu wengi katika hao waliokuja nyuma hawakuwa wakitegemea katika dini yao si juu ya Quran wala si juu ya iman aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu waliokuja nyuma baada ya salafu saleh, baada ya watu wema waliopita, hawa hawakuwa wakitegemea juu ya Quran wala juu ya iman aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bikhilafi salaf, kinyume cha watu wema waliopita. Watu wema waliopita kama tulivyosema, kana i'tisamuhum bilquran waliman, ilikuwa itisamu yao na mategemeo yao na kushikamana kwao ni juu ya Quran na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi. Falihadha kana salafu akmala ilman wa imanan, kwa hivi salafu saleh, watu wema waliopita, wamekuwa ni wakamilifu zaidi kwa ilmu na iman. Kwa ilmu na iman wao ni wakamilifu zaidi kuliko hao waliokuja nyuma. Wa khatauhum akhaffa wa sawabuhum akthara kama qaddamnahu, na makosa yao ni madogo na sawa yao ni nyingi zaidi kama tulivyotanguliza. Kwa nini? Kwa sababu wao wanategemea juu ya Quran na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, albaidha naqiya, njia iliyo nyeupe iliyo safi, ndio waliokuwa wakitegemea as-salafu salih, watu wema waliopita. Faala kulli mumin, ni juu ya kila mumin, alla yatakallama fi shay'in min ad-din illa tabaan lima jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, ni juu ya kila mumin asiseme jambo lolote katika dini isipokuwa kufuatia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yataqaddamu baina yadayhi bal yanzuru ma qal, wala asitangulize baina yadai nabii sallallahu alaihi wasallam, baina ya maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake asitangulize maneno mengine yoyote, bal yanzuru ma qal, bali aangalie aliyoyasema. Fayakunu qawluhu tabaan liqawlihi wa ilmuhu tabaan liamrihi, inakuwa maneno yake, bali yawe maneno yake ni yenye kufuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilmu yake ni yenye kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahakadha kana sahaba, kama hivi walikuwa masahaba, wa man salaka sabilahum, na wenye kufuatia njia yao, min attabiina lahum biihsan, katika wenye kuwafuatia hao kwa wema, wa aimmati lmuslimin, na maimamu wa Waislamu. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim. Masahaba walikuwa wanafuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sote tunatakiwa tufuate manhaji hii, manhaji hii aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Hawasemi isipokuwa kufuatia Quran, kufuata Quran na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falihadha lam yakun ahadun minhum yuaridhu nususa bimaquli, kwa hivi hakuwa yoyote katika wao, hakuna yoyote katika watu wema waliopita aliyekuwa akipinga nusus za Quran na hadithi kutokana na akili yake. Hakuna yoyote katika salafu saleh waliokuwa wakikhalif Qurani na hadithi kwa akili yake. Wala yuasisu dinan ghaira ma jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, wala hawaanzishi dini yoyote, jambo lolote katika dini isipokuwa jambo alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha arada ma'rifata shay'in fi ddin walkalami fihi nadhara fima qalahu Allahu warasulu sallallahu alaihi wasallam, akitaka kujua jambo lolote katika jambo la dini yake Na kusema katika jambo la dini yake, nadhara fima qalahu Allahu warasulu sallallahu alaihi wasallam, huangalia alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faminhu yataallamu wa bihi yatakallam, kwa maneno hayo anajifundisha na kwa maneno hayo anasema. Hasemi isipokuwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno aliyokuja nayo au vitendo alivyokuja navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi yandhuru wa fihi yatafakkar, na kwa maneno hayo anaangalia na kufikiria. Wa bihi yastadillu, na anastadili kwa maneno hayo. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih, watu wema waliopita. Fahadha aslu ahli sunna, huu ndiyo msingi wa ahli sunna, kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuangalia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawaanzishi dini nyingine, hawaanzishi ibada nyingine isipokuwa ibada aliyoifundisha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yao. Hakuna kuanzisha dini nyingine, hakuna kuanzisha ibada nyingine katika dini hii. Fahadha aslu ahli sunna, huu ndiyo msingi wa ahli sunna. Wa ahlu lbidai la yaj'aluna i'timadahum fi lbatini wa nafsi lamri ala ma talaqawhu an rasuli sallallahu alayhi wasallam, bal ala ma raauhu au dhaquhu. Ahlul bid'a, watu wa uzushi, hawaangalii, hawajaalii kutegemea kwao katika ndani, fil batin, kwa ndani, wa nafsi lamri, na nafsi lamri, nafsi ya jambo lenyewe, hawaangalii ala ma talaqauhu ani rasuli sallallahu alaihi wasallam, juu ya walivyopokea kutokana na mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wanaangalia walivyoona wao wenyewe. Mambo wanaoona wao wenyewe ndio wanaoyaangalia na ndio wanaoyazingatia. Maneno walioyazusha mashekhe wao ndio wanaoyazingatia, sio yale aliyoyaleta mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma in wajadu sunnata tuwafiquhu wa illa lam yubalu bidhalik, kisha wakikuta sunna inawafiki jambo lao wanaifuata, ama wakikuta sunna haiwafiki inakhalifu vile yale mambo yao, lam yubalu bidhalik, hawajali sunna ile, wanaiachilia kwa mbali. Faidha wajaduha tukhalifuhu a'radu anha tafwidan au harafuha ta'wilan, wakikuta kwamba sunna ina khalif maneno yao, a'radu anha, wanaitupilia kwa mbali sunna ile, au harafuha ta'wilan, au wanaibadilisha kwa kuifanyia ta'wili sunna ile. Hivi ndivyo walivyo ahlul bid'a, watu wa bid'a. Fahadha huwa alfurqanu baina ahli limani wassunna wa ahli nifaqi walbid'a. Huu ndio upambanuzi baina ya watu wa iman na sunna na baina ya watu wa nifaq na bid'a. Watu wa sunna wanaangalia maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wa bid'a, watu wa uzushi wanaangalia maoni yao na yale mambo ambayo yanakuja katika akili zao. Hawategemei Qur'ani wala hadithi, wanategemea maneno yaliyoanzishwa na mashekhe wao kwa akili zao. Fahadha huwa alfurqan baina ahli limani wassunna wa ahli nifaqi walbid'a. Wa in kana haulai lahum min alimani nasibun wafirun min ittibai sunna, lakin fihim min alnifaqi walbid'a bihasabi ma taqaddamu fihi baina yaday llahi wa rasulih wa khalafu llaha wa rasulah. Na hawa watu wa bid'a, watu wa uzushi, japokuwa wana fungu kubwa la kuamini la kufuata sunna, wana fungu kubwa la kumwamini na kufuata sunna, lakini wana unafiki na uzushi kwa sababu ya kutanguliza baina ya maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wanatanguliza maneno mengine baina ya llahi wa rasuli, baina ya maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa khalafu llaha wa rasula, na wanamkhalifu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Thumma in lam ya'lamu anna dhalika yukhalifu rasul, kisha wasipojua kwamba hilo linamkhalifu mtume. Walau alimu lama qaluhu, lau wangejua wasingesema. Lam yakunu munafiqin, wasingekuwa ni munafiqin. Thumma in lam ya'lamu, wasipojua.
Anna dhalika yukhalifu rasul, kwamba jambo lile la uzushi linamkhalifu Mtume. Walau alimu, na lau wangejua, lama qaluhu, wasingelisema au wasingefanya kitendo kile. Lam yakunu munafiqin, wasingekuwa ni munafiqin. Bal naqisi limani mubtadiin, bali wangekuwa ni wapungufu wa iman, ni mubtadiin, wazushi. Wa khatauhum maghfurun lahum, na makosa yao na kosa lao lingekuwa ni lenye kusamehewa. La yuaqabuna alaihi, hawaadhibiwi juu ya kosa hilo. Wa in naqasu bihi, wajapopungua. Wa kullu man khalafa ma jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam lam yakun indahu ilmun bidhalika wala adl, kila mwenye kukhalif alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yakun indahu ilmun bidhalika wala adlu, na hakuwa na ujuzi nalo wala uadilifu. Bal la yakunu indahu illa jahlun, bali haukuwa kwake isipokuwa ujinga, wa dhulmun, na dhulma, wa dhann, na dhanna. Lakina hadha wa hadha qad yaqaani fi khafiyi lumuri wa daqiqiha biijtihadin min ashabiha istafraghu fihi wus'ahum fi talabi lhaqi. Lakini huyu wa kwanza na huyu wa pili huenda wakaingia katika mambo yenye kujificha, mambo madogo madogo, kwa ijtihad ya ashabiha wenzao. Istafraghu fihi wus'ahum, mambo ambayo wametoa uwezo wao, fi talabi lhaqi, katika kutafuta haki. Wayakunu lahum min alsawabi walittiba ma yaghmuru bidhalik, na wanakuwa katika usawa na kufuata mambo ambayo yanashinda pale, yanajaza pale. Kama waqa mithlu dhalika min baadhi lsahaba fi masaili ltalaq walfaraid wa nahwi dhalika, kama ilivyotokea mfano wa hivyo katika baadhi ya masahaba katika masala ya talaka na baadhi ya masala ya faraid. Walikhtalifiana katika masala ya talaka na masala ya faraid, kugawanya mali za aliyekufa wa nahwi dhalik. Walam yakun minhum mithlu hadha fi jaliyi lumuri wa jaliliha, haikutokea mfano huu katika mambo yaliyo wazi na mambo matukufu, haikutokea. Mambo madogo madogo, mambo ambayo ni ya faria, ilitokea ikhtilafu. Lianna bayana hadha min arrasul kana dhahiran bainahum, kwa sababu ubainifu na uwazi wa mambo haya, mambo yaliyo wazi, mambo matukufu, ilikuwa uwazi wake kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana dhahiran, ilikuwa ni dhahir baina yao. Fala yukhalifuhu illa man yukhalifu rasul, hakuna atakayemkhalif isipokuwa atakayemkhalifu Mtume. Wa hum mu'tasimuna bihablillah, na wao ni wenye kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu. Yuhakimuna rasula fima shajara bainahum, wanamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye muamuzi katika mambo waliokhtalifiana baina yao. La yataqaddamuna baina yaday llahi wa rasuli, hawatangulizi maneno mengine baina ya maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fadlan an taamudi mukhalafati llahi wa rasuli, wachilia mbali kukusudia kumkhalifu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih, watu wema waliopita, wakikhtalifiana katika mambo madogo madogo, si mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaweka wazi. Mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaweka wazi, hakuna sahaba hata mmoja aliyemkhalifu, hakuna sahaba hata mmoja aliyempinga katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyabainisha. Falamma tala zaman, zama ziliporefuka, khafiya ala kathirin minan nas ma kana dhahiran lahum, yalijificha kwa wengi katika watu yale yaliyokuwa dhahiri kwao. Wadaqa ala kathirin minan nas ma kana jaliyan lahum, na yakawa ni yenye kujificha katika watu, kwa wengi katika watu, yale ambayo yalikuwa ni dhahir yakawa ni yenye kujificha kwa baadhi ya watu. Fakathura min almutaakhirin mukhalafatu alkitabi wassunna ma lam yakun mithla hadha fi salaf, ikakithiri katika wale wenye kuja nyuma kukhalif Qur'ani na Sunna, mambo ambayo haukuwa mfano wa hivyo katika salafu salih, watu wema waliopita.
Wa in kanu maa hadha mujtahidin ma'dhurin yaghfiru Allahu lahum khatayahum, japokuwa pamoja na hayo wao ni mujtahidin, wenye kujitahidi, ma'dhurin, wenye kupewa udhuru katika ijtihadi yao. Yaghfiru Allahu lahum khatayahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe makosa yao. Wayuthibuhum ala ijtihadihim, na anawapa thawabu kwa ijtihadi zao. Waqad yakunu lahum min alhasanat ma yakunu lilamili minhum ajru 50 rajulan ya'maluha fi dhalika zaman, na huwa ikawa kwao katika mambo mema ma yakunu lilamili minhum ajru 50 rajulan, mambo ambayo yanakuwa kwa mwenye kufanya katika wao ajri, malipo ya watu 50, ya'maluha, wanaoyafanya, fi dhalika zaman, katika zama hizo. Liannahum kanu yujiduna au yajiduna man yuinuhum ala dhalik, kwani wao walikuwa wanapata wanaowasaidia katika mambo hayo. Wa haulai almutaakhirun lam yajidu man yuinuhum ala dhalik, hawa wenye kuja nyuma hawakupata wanaowasaidia katika mambo hayo. Wala raiba, na hakuna shaka, anna alkhata fi daqiqi alilmi maghfurun lilumma, hakuna shaka kwamba kukosea katika mambo madogo ya ilmu ni kwenye kusamehewa kwa ummati huu. Kama mtu amekosea mambo madogo madogo, na qalla man la yukhtiu, ni wachache ambao hawakosei, ni wachache ambao hawakosei. Kwa hiyo mtu akikosea katika daqiqi ilmi, mambo ya ndani ya ilmu, maghfurun lilumma, jambo hilo ni lenye kusamehewa kwa ummati huu. Wa in kana dhalika fi lmasaili lilmiya, japo kuwa hayo ni katika masaili ya kielimu. Walaula dhalik, na lau si hivyo, la halaka aktharu fudalai lumma, wangehiliki na kuangamia wengi wa watu bora katika ummati huu. Wa idha kana Allahu yaghfiru liman jahila tahrima alkhamri likaunihi nashaa biardi jahlin maa kaunihi lam yatlub alilma falfadilu almujtahidu fi talabi alilmi bihasabi ma adrakahu fi zamanihi wa makanihi idha kana maqsuduhu mutaba'ata ar-rasuli sallallahu alayhi wasallama bihasabi imkani dhalika fi almasaili alilmiya, japokuwa hayo ni katika masaili ya kielimu. Walaula dhalik, na lau si hivyo, la halaka aktharu fudalai lumma, wangehiliki na kuangamia wengi wa watu bora katika ummati huu. Wa idha kana Allahu yaghfiru liman jahila tahrima alkhamri likaunihi nashaa biardi jahlin maa kaunihi lam yatlub alilma falfadilu almujtahidu fi talabi alilmi bihasabi ma adrakahu fi zamanihi wa makanihi idha kana maqsuduhu mutaba'ata ar-rasuli sallallahu alayhi wasallama bihasabi imkanihi huwa ahaqu bi an yataqabbala Allahu hasanatihi. Ikiwa Mwenyezi Mungu anamsamehe mtu asiyejua kuharamishwa kwa tembo, likaunihi nashaa biardhi jahlin, kwa sababu mtu yule amekulia katika ardhi ya ujinga, hajui kwamba kuna aya zinazoharamisha tembo, hajui kwamba kuna hadithi zinazoharamisha tembo, kwa sababu yuko katika ardhi ambayo hakuna ilmu hiyo. Maa kaunihi lam yatlubil ilma, pamoja na kwamba yeye hakutafuta ilmu mtu huyo. Falfadhilu lmujtahidu, mtu aliyefadhil, mtu bora mwenye kujitahidi, fi talabi lilmi, katika kutafuta ilmu, bihasabi ma adrakahu fi zamanihi wa makani, kwa kiasi cha alivyodiriki katika zama zake na mahali pake. Idha kana maksuduhu, ikiwa maksudio yake mutabaata rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, bihasabi imkani, kiasi cha uwezo wake, huwa ahaqu bi an yataqabbala Allahu hasanati, huyu ana haki zaidi ya Mwenyezi Mungu kukubali hasanati, mambo mema yake. Wayuthibuhu ala ijtihadatihi, na kumpa thawabu juu ya ijtihadi zake. Wala yuakhidhuhu bima akhta, na hamuadhibu kwa alivyokosea. Tahqiqan liqaulihi taala, kwa kuhakikisha maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, e Bwana wetu usituadhibu tukisahau au tukikosea. Wa ahlu sunna jazamu bin najah likulli man ittaqa Allaha taala kama nataqa bihi alquran.
Na Ahlusunna wamekata kabisa kuokoka kila ambaye anamcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Kullu man ittaqa Allah ta'ala, Ahlusunna jazamu bin najat. Ahlusunna wamekata kabisa kuokoka kwa kila mwenye kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu, kama anataka bihi alquran, kama ilivyotamka kwa hilo Quran. Wa innama tawaqafu fi shakhsin muayyan, isipokuwa Ahlusunna tawaqafu, wamesimama katika mtu maalumu kusema kwamba huyu ni muttaqi, ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jambo hili tawaqafu, wamesangaa. Wa innama tawaqafu fi shakhsin muayyanin liadami alilmi bidukhulihi fi almuttaqin. Ahlusunna wametawaqafu na kusangaa kwa mtu maalumu kwa kukosekana kujua kuingia kwake katika wale muttaqin, wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kuna mtu, je, kuna mtu maalumu ameingia katika muttaqin, katika wenye kumcha Mwenyezi Mungu? Hapo wamesangaa, lakini wamethibitisha na kukata kabisa kuokoka kwa kila mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nani mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au kuna mtu maalumu ambaye amemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ahlus Sunna wanamthibitisha kwamba huyu ni minal muttaqin? Hapo tawakafu, wamesangaa katika kufutu jambo hilo. Haya ni mafungu mawili katika watu wenye kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man khalafa sunna lijtihadin khati'in au ta'wilin ba'id. Fungu la tatu katika wenye kukhalif sunna, kuna katika wao wenye kukhalif sunna kwa ijtihadi ya makosa au ta'wilin ba'id, au ta'wili ya mbali sana. Walmukhalifuna lissunna minhum man yadhubu ani sunna wa yudafiu anha amama a'daiha. Wenye kukhalif sunna kuna katika wao wanaoitetea sunna, kuna katika wao wanaoitetea sunna amama a'daiha, mbele ya maadui wa sunna. Walakinahu athnaa dhalika kad yukhalifu sunnata lijtihadin khati, lakini huyo hapo hapo kad yukhalifu sunna, huenda akaikhalif sunna kwa ijtihadi ya makosa au ta'wilin ba'id, au ta'wili ya mbali. Fayajtamiu fihi al-amrani, mtu huyu yanakusanyika kwake mambo mawili, as-sunna wal-bid'a, sunna na uzushi, an-nuru wadh-dhulma, nuru na dhulma, giza. Wapo hao katika watu wa ahlusunna, wapo katika watu wa ahlusunna ambao wanaitetea sunna kwa upande mwingine na wanaikhalif sunna kwa upande mwingine, na hii ni kutokana na ijtihad khati au ta'wili iliyo mbali. Fahadha ma'dhurun khassa idha ghabat rayatu sunnati alwadhiha aljaliya, mtu huyu ni mwenye kupewa udhuru hasa hasa ikiwa yuko mbali na rayatu sunna, bendera ya sunna iliyo wazi. Ikiwa yuko mbali na sunna, huyu pia ni maadhur, ni mwenye kupewa udhuru. Wa mimma yanbaghi aidan an yurafa anna at-tawaifa almuntasibata ila matbu'in fi usuli ad-dini wal kalam ala darajat. Katika mambo ambayo inatakikana kuyajua ni kwamba vikundi ambavyo vinajinasibisha na sunna au vinajinasibisha kwa matbu'in, wenye kuwafuata, fi usuli dini wal kalam, katika misingi ya dini na maneno ya dini, ala darajat, vikundi hivi viko katika darajat, daraja nyingi. Minhum man yakunu qad khalafa sunnata fi usulin adhima, kuna katika wao ambao wanaikhalif sunna katika misingi mikubwa. Wa minhum man yakunu innama khalafa sunna fi umurin daqiqa, na kuna katika wao wanaoikhalif sunna katika mambo madogo madogo. Wa man yakunu qad radda ala ghairihi min at-tawaif alladhina hum ab'adu an sunnati minhu fayakunu mahmudan fima raddahu min al-batil wa ma qalahu min al-haqqi. Wa man yakunu, na wanaokuwa qad radda ala ghairihi min at-tawaif, wamewarudi watu wengine katika vikundi, alladhina hum ab'adu ani sunnati minhu, Ambao wako mbali na sunna kuliko yeye. Fayakunu mahmudan, huyu anakuwa ni mwenye kusifiwa, fima raddahu min albatil, katika jambo ambalo amelirudi na kulikataa katika batil. Wama qalahu min alhaqi, pia atakuwa ni mwenye kusifiwa katika aliyoyasema katika haki. Lakin yakunu qad jawaza aladla fi raddihi, lakin anakuwa amekeuka na kupetuka uadilifu katika raddi yake. Huyu anakuwa amekeuka uadilifu katika raddi yake, katika majibu yake. Bihaithu jahada ba'd alhaqi, kwa namna ya kwamba amepinga baadhi ya haki. Waqala ba'd albatil, na akasema baadhi ya batil. Fayakunu qad radda bid'atan kabira bibid'atin akhaffa minha, kwa hiyo mtu huyu anakuwa ameirudi bid'a kubwa kwa bid'a ndogo katika bid'a hizo. Waradda bilbatili batilan bibatilin akhaffa minhu, na ameirudi kwa batil, batili ambayo ameirudi batil kwa batili ambayo ni ndogo zaidi kuliko hii. Wa hadhihi halu ahli akthari ahli lkalam almuntasibina ila sunnati waljamaa, hali hii ni ya watu wengi, watu wa kalamu, watu wa ilmu lkalam wenye kujinasibisha na sunna na jamaa. Wa mithlu haulai idha lam yaj'alu mabtadauhu qawlan yufariquna bihi jamaata almuslimin yuwaluna alayhi wa yuadun kana min naui lkhata. Mfano wa hawa wasipojaalia yale ambayo mambo ambayo wameyazusha, qawlan yufariquna bihi jamaata almuslimin, maneno ambayo wanawafarik kwa maneno hayo kundi la Waislamu, yuwaluna alaihi, wanawapenda watu juu ya maneno hayo, wayuadun, na wanawachukia wengine kwa maneno hayo, kana min naui lkhata, itakuwa ni katika namna ya kukosea. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaghfiru lilmu'minina khata'ahum fi mithli dhalik, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawasamehe waumin makosa yao katika mfano wa hivi. Qad yaktarinu bilhasanati sayiat imma maghfura au ghairu maghfura, huwa ikakusanyika bilhasanat, kwa mambo mema, huwa yakakusanyika sayiat, mambo mabaya. Imma maghfura, ima yatakuwa yale mambo mabaya ni yenye kusamehewa, au ghairu maghfura, au si yenye kusamehewa. Yanapokusanyika mambo mema na mambo mabaya, thawabu na madhambi. Sasa ima yale mambo mabaya au zile yale madhambi ni yenye kusamehewa, au ghairu maghfura, au si yenye kusamehewa. Waqad yataadharu au yataassaru ala saliki suluka tariqi almashrua almahdha, na huwa ikawa uzito juu ya mwenye kufuata njia inayotakikana, njia iliyo safi. Illa binauin min almuhdathi liadami alqaimi bitariqi ilman wa amalan, ila kwa naui ya uzushi, liadami alqaimi bitariq, kwa kukosekana mwenye kufuata ile njia, ilman wa amalan, kwa ilmu na kwa vitendo. Faidha lam yahsul nuru safi, isipopatikana nuru iliyo safi, bian lam yujad illa nura alladhi laisa bisafi, kwa kutopatikana isipokuwa nuri mwangaza au nuru ambayo si safi, hapo itakuwa mtu anasamehewa. Wa illa baqiya linsanu fi dhulma, kama si hivyo mtu atabakia katika dhulma, katika giza. Fala yambaghi an yaiba rajul wa yanha an nurin fihi dhulma, haitakikani kumtia aibu mtu, wa yanha an nurin fihi dhulma, na akaikataa nuru ambayo ina dhulma, ina giza. Illa idha hasala nurun la dhulmata fihi, ila ikipatikana nuru ambayo haina dhulma, haina giza ndani yake. Wa illa fakam mimman adala an dhalik yakhruju an nuri bilkulliya, isipokuwa hivyo, fakam mimman adala an dhalik, wangapi katika waliotoka katika hilo, yakhruju ani nuri bilkulliya, anatoka katika nuru kabisa. Idha kharaja ghairuhu an dhalik lamma raahu fi turuqi nnasi min adh-dhulma, lima raahu min turuqi nnasi min adh-dhulma, kwa aliloliona katika njia ya watu katika giza. Wa innama qurrirat hadhihi alqaida, imekaririwa kaida hii, Liyuhmala dhambu salafi wal ulama lishaii ala maudhihi, ili ichukuliwe dhammu salafi wal ulama, kutukana kitu au kulaumu kitu, ala maudhihi, juu ya mahali pake. Wayarifa au wayurafa anna aludula an kamali khilafati nubuwa almamuri bihi shar'an taratan yakunu litaksirin bitarki alhasanati ilman wa amalan, wa taratan biudwanin bifili sayiat ilman wa amalan. Ili ikaririwe na ithibitishe kaida hii, liyuhmala dhammu salafi walulamai lishaii ala maudhihi au liyahmila, ili ichukuliwe dhammu salaf, kuwatukana na kuwalaumu salaf na waulamaa, kuwalaumu kwa jambo, ichukuliwe juu ya mahali pake. Wayurafa, na ijulikane, anna aludula an kamali khilafati nubuwa almamuri bihi shar'an, ijulikane kwamba kuacha ukamilifu wa khilafati nubuwa, ukhilafa wa mtume, almamuri bihi shar'an, wenye kuamrishwa katika sheria, taratan, mara nyingine, yakunu litaksirin, inakuwa ni kwa upungufu, bitarki lhasanat, kwa kuacha hasanat, mambo mema, ilman wa amalan, kwa ujuzi na kwa vitendo, wa taratan biudwanin bifili sayiati ilman wa amalan, mara nyingine kuacha jambo lile inakuwa ni kwa uadui, kwa kufanya mambo mabaya, ilman wa amalan, kwa ujuzi na kwa vitendo. Wa kullu min al-amraini qad yakunu an ghalaba wa qad yakunu maa alqudra, kila moja katika haya mambo mawili huwa ikawa ni kutokana na ghalaba, kushinda, wa qad yakunu maa alqudra, na huwa ikawa pamoja na uwezo. Nasalu almaula subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsanah. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nakatisha kutokana na wakati wa adhana.